Ukiwa na shida, ukiwa na shida ufikiri unasema, ah, hiki mbona fair kweli, kwa nini?
Huu ni mtihani.
Alafu unataka lebo kubwa.
Nipande vipi kwenye nani bila kuambia management? Siwezi kupanda mimi. Una saini pale mwenyewe.
Mwenzangu mambo
Sasa
Yes, Rayvanny amekalia kaa la moto WCB ndio neno pekee ambalo naweza nikasema kwa yale ambayo yanaendelea kule kwenye ngome ya WCB Wasafi. Kinachoendelea kule bwana Rayvanny amelipishwa faini ya shilingi milioni 50 mara baada ya kuonekana amepanda katika jukwaa la Nandy Festival kule mjini Songea. Kwa mujibu wa wananzengo, wanadai kwamba awali Rayvanny anatakiwa alipe shilingi milioni 800 ili aweze kuvunja mkataba wake na aweze kuwa huru kama solo artist. Lakini kitendo cha yeye kupanda ndani ya juu ya jukwaa la Nandy Festival kule Songea, inaonekana kwamba amekiuka taratibu zilizopo ndani ya mkataba wake. Kama tunavyofahamu, Wasafi wana taratibu zao kwamba utakapoonekana kwenye show, utakapoonekana disco ama klabu, utakapoonekana kwenye misiba, kwenye tafrija yoyote, basi kitendo chochote cha kufanya appearance, basi pesa inatakiwa iongezeke kwenye akaunti za WCB. Hayo yamebainishwa kwenye kipindi cha Leo Tena, ambapo tunaona pale akina Mwijaku pamoja na timu yake nzima ya Leo Tena walikuwa wanadiskasi kama ifuatavyo. Tuwasikilize then tujue huyu ndugu yetu hali itakuwaje mara baada ya hili tukio lake kufika BASATA na hatimaye BASATA kufanya maamuzi ambapo WCB wanaonekana kushinda maamuzi. Tuwasikilize Leo Tena Clouds FM.
Na msemaji amesha tu kwamba bwana, kitendo cha Rayvanny kupanda kwenye show ya Nandy, kumbe ikasemekana kwamba yeye hakumaliza na utaratibu na ofisi yake ya zamani, wamempelekea bili.
We
Wamempelekea bili kwamba wewe umepanda pale, sisi hatujamalizana na wewe, imepelekwa bili milioni 50.
cash natakiwa.
50 kesho. Kumbuka yule bwana anatakiwa alipe milioni 800 kwa jinsi ambavyo tulivyoambiwa.
Ili atoke.
Atoke amalizane na Husna alikuwa Gea, Mwijaku alikuja hapa akasema kwamba milioni 800 ishalipwa. Yule ashamalizana nao kama unakumbuka.
alituambia
Kumbe ilikuwa bado.
Unaona bwana.
Nakupa utaratibu.
tulia basi, Jose
Sasa Rayvanny baada ya kuona ile milioni 50 ameandika mabili, akaenda kuomba usaidizi BASATA. Ushanielewa? Lakini wanasema kwa mujibu wa document ambazo ziliwasilishwa na upande wa ofisi yake ya zamani, imeonekana Rayvanny yeye mwenyewe ndio amekosea mkataba.
Hakutakiwa kupanda kwenye jukwaa lolote.
Kwa hiyo sasa kama kuna 800 ambayo inatakiwa kulipa mdogo wangu, milioni 50 pia mfanye nini?
Kwa hiyo 850.
850. Na bwana Mwijaku hapa tuaminisha kwamba milioni 800 ishafanya nini Husna? Ishalipwa. Ushanifahamu?
Mbona mambo yao kale?
Sasa tunaendelea kupata mashaka sana kuhusiana na bwana Mwijaku. Yaani Mwijaku sasa isifike hatua kitu ambacho Mwijaku, yaani imefika hatua salamu yako ndio tuiamini, lakini wakati mwingine tuangalie pia na nje.
Unakosea. Unaposema mashaka unakosea.
Kwamba akisema za asubuhi fungue pazia.
Mungu pazia
Nimekuelewa Jose. Lakini mimi nafuatilia hivi vitu kwa ukaribu kuliko unavyofikiria, kwa sababu nina watu upande wa kampuni yake alikuwepo na nina watu wapo kwa Rayvanny.
Yeah, okay.
Mwanzo alipoambiwa lipa fine, lipa makubaliano haya utoke, alikubali kulipa milioni 800 yote. Kukawa na mvutano wa digital platform zake, lakini milioni 800 yeye akailipa. Makubaliano alikuwa anavutana ni digital platform yake, YouTube account, mapato ya Boomplay, sijui makato ya wapi kule kote, Apple Music, sijui wapi, vile vina mustakabali gani, wakawa wanavutana hapo, sijui umeelewa. Kwa hiyo akawa bado barua alopata na barua alopeleka ni vitu viwili tofauti, kwa hiyo wakawa hawajamalizana bado. Kwa hiyo yeye akastopisha kwanza ile milioni 800 transfer,
kawapa.
Okay.
kaistopisha transfer. Tukubaliane, nikilipa 800 mnanipa hizi digital platform zangu zote ambazo YouTube ambao tunajua zinaingiza hela kila siku. Lakini sasa wakati wanasubiri mazungumzo hayo, wale wamjibu, akaibukia kwenye show ya Nandy wakati bado hajamaliza paperwork, akaibukia kwenye show ya Nandy kwa ile kampuni alotoka, ukionekana hata kwenye msiba bila makubaliano ya management, milioni 15, yani kwenye msiba milioni 15. Harmonize alipa milioni 15 kuja Bukoba
Fine. Kwenye msibani.
kumzika Ruge. Alilipa milioni 15 na alisema mwenyewe amelipa milioni 15, alilipa milioni 10.
Kisa kaenda kuzika.
Ni brand wao wanazingatia mpaka mkubaliano unaenda brand inaendaje. Alivyoenda kuisa.
Taifa Stars alilipa milioni 10 na aliweka wazi.
Faini.
Wale wana utaratibu, ukipanda ukienda kwenye disco club milioni 5, ukienda kwenye tamasha la wazi 50 million. Kwa bwana mkubwa Dogo Rayvanny akakimbilia BASATA ambao tunajua ndio chombo ambacho kinatulea wasanii.
BASATA.
Kinasaidia wasanii eh?
Akasema kweli umefika sehemu sahihi, tuletee document makubaliano yake. Kule akatoka bwana meneja mkubwa mmoja akapeleka document, akasema wazee, hii ni kazi, mkataba wetu ni huu hapa. Wakawisoma akasema kweli, wakamwambia tuonyeshe release letter. Wewe Rayvanny, tuonyeshe release letter ambayo imekupa authority ya kuamua kupanda sehemu fulani. Hana. Kwa hiyo kwenye hela anatakiwa alipo milioni 850 bila kujua digital platforms zina msimamo gani, zitabaki au wataondoka nazo.
Wana mambo magumu.
Ndio maana umeona sasa hivi tumuombeeni sana Rayvanny,
Husna Abduli.
Tumuombee.
tumuombee sana kwa sababu sasa hivi anazidi kubebeshwa zigo.
Husna Abduli.
Sasa kwa nini naye mtu aingie kwenye mikataba migumu kama hivyo na watu? Sababu gani?
Sasa wakati una njaa usomi kipengele hadi kipengele. Ukiwa na njaa hawasomagi.
Sasa katika vipengele, ngoja nikwambie, katika vipengele vya muhimu ili kumwonyesha mtu ambaye anafungana na wewe kwenye chochote, ni lazima uanze kumwonyesha vile vigumu.
Yaani wasanii huwa ukiwa na njaa
Bwana, kuna hili sasa masuala ya kukomoana, kwa sababu kama mtu vipengele ni vingi afu hicho kigumu zaidi mtu anakuwa hakipitiki na kuja kumfunga baadaye, huo ni mtihani.
na mwanzo yeah, ukiwa na shida unafikiri unasema ah, hiki mbona fair kweli, kwa nini?
Alafu unataka lebo kubwa.
Yaani nipande vipi kwenye nani bila kuambia management? Siwezi kupanda mimi, una sign pale mwenyewe.
Mwenzangu, mambo magumu.
Sasa.
Endelea kusubscribe channel yetu ya Simulizi na Picha, like, lakini vile vile unaweza ukashare ili uweze kusambaza upendo namna hiyo na kila mmoja aweze kupata updates ambazo tunazirusha ndani ya channel yetu. Naitwa Mchox International, Instagram unapatikana kama MC Mchox. Bye bye.